Ujifunze siku ya leo. Ndio maana ameturuhusu tuwepo katika mitaa hii ya visiwani ili akapate kusema na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe uliyepo mahali hapa na wewe ambaye uko nyumbani lakini unaisikia sauti hii, unaweza ukakaa na ukatulia, ukawa kwenye mkao wa kusikiliza ili ukapate kusikia kile Mungu anatamani ukisikie siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Biblia yako kwenye kile kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 mpaka mstari wa 11, nitasoma kwa haraka kabisa. Biblia inasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa na utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwazimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vitu vya duniani na vya chini pia na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maneno haya niliyosoma kutoka kwenye kitabu cha Wafilipi ile sura ya 2 mstari wa 5 mpaka mstari wa 11 yanatuonyesha kuhusiana na upendo wa Mungu kwetu sisi wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kabla sijazungumzia upendo wa Mungu kwa mwanadamu, nilitamani nizungumzie kidogo kuhusiana na kile ambacho Mungu alikifanya kabla ya sisi sote kuwepo. Watu wengi wanafikiria sana, wanajiuliza maswali mengi wakifikiria na kujiuliza ni ipi asili ya mwanadamu hasa? Mwanadamu ametoka wapi? Imekuwaje kuwaje mpaka sisi tukawepo duniani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakapojua asili ya mwanadamu, tutakapojua ni wapi mwanadamu ametoka, tunaweza tukasikiliza kwa makini zaidi na tukatambua kwa nini huyu Mungu ambaye tumemsoma kwenye kitabu hiki cha Wafilipi anaonyesha upendo kwa huyu mwanadamu. Kabla ya dunia kuumbwa na watu wote kuumbwa, tayari kuna vitu ambavyo vilikuwa tayari vipo kabla ya ulimwengu huu. Ukisoma Biblia yako vizuri utagundua ya kwamba Mungu mwenyewe amekuwepo kabla hata ya dunia, hata kabla ya kitu chochote kuwepo, yeye tayari alikuwepo. Lakini baada ya hapo kuna viumbe vingine ambavyo tayari vimeshakwisha kuumbwa. Walikuwepo malaika, walikuwepo malaika wa aina tofauti tofauti, ambapo Biblia inatueleza walikuwa wakimwabudu Mungu wakati wote. Walikuwa naye sehemu tunapopaita ni mbinguni au tunapopaita kwenye makao ya Mungu, walikuwa wakimwabudu Mungu asubuhi, mchana na jioni. Lakini kuna jambo ambalo likatokea ambalo ni la kitofauti kidogo. Pamoja na kuwa malaika hao walikuwa wakimwabudu Mungu wakati wote, wakishangilia ukuu wake, wakimtukuza asubuhi na jioni, lakini kuna jambo ambalo ni la ajabu sana ambalo lilijitokeza, ambalo hata malaika wenyewe walijiuliza, imekuwaje kuwaje mpaka Mungu amefikia kwenye uamuzi huu? Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inaniambia ya kwamba ndipo Mungu alikuwa akiongea yeye mwenyewe, anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Maana yake Mungu alianzisha utawala mwingine, akaanzisha viumbe wengine wapya ambao ni mimi na wewe, ambao ni wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ukisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kuanzia mstari wa 26 mpaka 28 utagundua ya kwamba mwanadamu aliumbwa na Mungu. Maana yake asili ya mwanadamu ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya mwanadamu kuumbwa, haikuishia tu kuumbwa. Alivyoumbwa, Biblia inasema ya kwamba Akapewa na majukumu, akapewa na vitu vya kufanya, kwa sababu aliwekwa kwenye sehemu mpya. Ukirudi nyuma tu ya sura hiyo kwenye mistari ya mwanzo zaidi, utaona Mungu akiumba ulimwengu, akiumba dunia hii, na mwanadamu ndicho kiumbe ambacho Mungu alikiamini akipe dunia hii kikapate kutawala na kuzalisha na kuamuru mambo mbalimbali yaliyopo katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma mistari hiyo ya 26 na 27 na 28 utaigundua thamani ya mwanadamu, kwa sababu Biblia inasema mwanadamu aliumbwa kwa mfano wa Mungu mwenyewe. Maana yake alikuwa na tabia za kiungu, lakini sio mfano tu wa Mungu, akaumbwa pia kwa sura ya Mungu. Ninapozungumzia sura, siongelei kitu tunachoonekana hiki ambacho tunakiona face zetu, sura zetu hizi ambazo zinaonekana. Hapana, maana yake kulikuwa na tabia na kila kitu kinachomfanania Mungu. Kuna tabia za kiungu ambazo Mungu anazo. Kwa mfano, tabia ya kutawala ni tabia ya kiungu. Kwa mfano, tabia ya upendo ni tabia ya kiungu. Vitu vyote hivi, vitu vyote na tabia zote za kimungu ziliwekwa ndani ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kuonyesha kiumbe hiki kilikuwa ni kiumbe cha thamani sana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana akaamua kukipa vitu vyote hivi, akaamua kukipa asili yake yeye mwenyewe. Lakini hakuishia hapo. Biblia inasema pia baada ya kukipa asili hii, akakipa na maelekezo ya kwamba kikazaliane, ya kwamba kikatawale. Biblia inasema ya kwamba kwenye ile sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo, akapewa na majukumu mengine, akapewa na maelekezo mengine, akawekwa ndani ya bustani ya Edeni, akaambiwa ya kwamba aitunze na kuilima. Lakini pia akapewa na maelekezo ya kwamba kitu hiki ukile, kitu hiki usile. Akaambiwa kuna mti ambao ni mti wa ujuzi wa mema na mabaya, akaambiwa ya kwamba huo usiguse, miti mingine yote kula, lakini huo ujuzi wa mema na mabaya usijaribu kula. Na kitu hiki sio kwa sababu Mungu alikuwa hataki au alikuwa anawabania kitu fulani. Hapana, sio lengo la Mungu. Lengo la Mungu sio kuwaonyesha ya kwamba kitu hiki kinatakiwa ni kizuri lakini haitakiwi kukipata. Ilikuwa lengo la Mungu lilikuwa ni jema kabisa ya kwamba tusiguse au wasiguse wasile matunda ya mti ule, kwa sababu watakapokula kwanza kabisa watakufa, lakini baada ya kufa watajua mema na mabaya. Na kufa kunakozungumziwa hapa sio kufa tu kwa mwili, lakini pia ni kutenganishwa na Mungu. Maana yake mwanadamu na Mungu atakuwa mbali, maana yake kutakuwa hakuna uwezekano wa mwanadamu kuongea na Mungu kwa ukaribu kama ilivyokuwa kabla ya kula matunda haya. Maana yake lilikuwa ni lengo jema sana kwa Mungu kutoa maelekezo yale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa bahati mbaya maelekezo haya hayakufuatwa kwa 100%. Mwanadamu akaenda tofauti na kile ambacho Mungu alikuwa amekipanga. Lile lengo ambalo Mungu alitamani, yale maisha ambayo Mungu alitamani mwanadamu aishi, hiki kiumbe ambacho alikuwa amekiumba na kukipa uwezo mkubwa na kukipa mamlaka makubwa na kukipa sifa kubwa na kukipa tabia kubwa za kiungu, akaona sasa kile chote ambacho alikuwa anatamani kifanyike hakijafanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema shetani alipokuja na kuwajaribu hawa viumbe ambao kwa wote na hakika ya kwamba mnajua na mmesikia stori hizi za Adamu na Eva. Maana yake alipokuja kuwatesti, alipokuja kuwajaribu, ndio wakashindwa kusimamia kile ambacho Mungu alikuwa amewaambia. Wakajaribu, wakaenda kula majani ya mti ule. Na bila kupoteza muda sana, mtu yeyote anapokwenda kinyume na maelekezo ya Mungu, maanake tunapoishi tofauti na maelekezo ya Mungu, ndiyo dhambi yenyewe. Unaweza ukafikiria msamiati fulani kwamba dhambi labda ni kitu fulani ambacho labda ni msamiati mgumu kwako, ni kwenda kinyume na maelekezo ya Mungu. Maana yake baada ya mwanadamu kwenda kinyume na maelekezo ya Mungu, maana yake ndipo dhambi ilipoingia ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo mambo yakaanza kuharibika, kukawa na changamoto nyingi hapa duniani. Ukisoma kwenye hicho kitabu cha Mwanzo sura ya 3, kuna changamoto nyingi zimeorodheshwa pale. Ikawa ni shida, ni shida, ni shida, ni shida, kukawepo na changamoto nyingi kwa sababu tu dhambi imeingia duniani. Lakini kwa sababu Mungu alitupenda, Kwa sababu Mungu alitupenda, hakuishia hapo. Hakuishia hapo. Ndipo akaanzisha mpango wa kunikomboa mimi. Ndipo akaanzisha mpango wa kutukomboa sisi sote. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3, Mungu anapokutana na Ibrahimu na kumpa ahadi ya kuanzisha taifa la Israeli, ndipo taifa likaja likaanzishwa baada ya miaka mingi, na kupitia taifa la Israeli ndipo Yesu Kristo akapatikana kutoka kwenye taifa hilo ambalo manabii walitabiri ya kwamba atakuja, naye atakuwa ni mkombozi wa ulimwengu, naye ataikomboa dunia na dhambi zake, naye atawakomboa watu wote na dhambi zao, kwa sababu ndiyo mpango wa Mungu. Na ndicho kitabu tulichokisoma hapa cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 mpaka ule wa 11, ya kwamba Yesu Kristo alikuja hapa duniani na kufa kwa ajili yetu ili sisi sote tukombolewe. Mtu mmoja anaweza akaniuliza akasema, kwa nini afe? Kwa nini tusingesamehewa tu? Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Ndicho Biblia inachokisema, ya kwamba popote penye dhambi kuna mauti. Ndiyo mshahara wa dhambi. Mshahara wa dhambi sio kusali sana. Mshahara wa dhambi sio kufanya kazi fulani. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi sio tu kwenda ibadani, kwamba unapoenda ibadani sana ndipo utasamehewa dhambi zako. Sio unapotoa sadaka sana ndio utasamehewa dhambi zako. Sio unapopiga kichwa chako chini na kusujudu ndipo utasamehewa dhambi zako. Hata kama utasujudu mpaka utapata alama kwenye paji lako la uso, haimaanishi ya kwamba utasamehewa dhambi zako, kwa sababu mshahara wa dhambi sio kupata alama kwenye paji ya uso. Mshahara wa dhambi sio kutoa sana sadaka. Mshahara wa dhambi Biblia inasema ni mauti. Maana yake dhambi inapotendwa, maana yake kunapokuwa na dhambi yoyote, dhambi yoyote inapokuwepo, lazima mauti itokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe ambaye unasikia sauti hii usijidanganye ukafikiria ya kwamba kwa sababu unaomba sana, kwa sababu unafunga sana, kwa sababu umeenda sijui mpaka wapi, ukaomba sana, ukasujudu mpaka ukapata na alama kwenye paji la uso, ukafikiria ya kwamba ndipo utasamehewa dhambi. Dhambi hazisamehewi kwa hayo yote. Dhambi zinasamehewa kwa mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sio mauti tu, kwa sababu kwenye Agano la Kale Biblia inanieleza na inasimulia stori mbalimbali. Walikuwepo wanyama wengi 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 sana ambao damu zao zilitolewa zikachinjwa. Tena wanyama wengine walikuwa ni wasafi ambao hata hawana madoa, zikachinjwa. Nyama za kondoo, nyama za mbuzi, nyama za kila aina ya wanyama waliokuwepo, nyama za njiwa, sijui nini, kila kitu kilichinjwa, lakini bado hazikutosha kusamehe dhambi, hazikutosha kutoa msamaha wa dhambi, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti, na mauti hiyo sio mauti ya wanyama wala sio mauti ya kwako peke yako, lakini ni mauti ya kitu ambacho ni kisafi 100%. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yesu Kristo alipokuwepo hapa duniani, Biblia inasema aliishi maisha matakatifu, hakulaumiwa hata kwa aina moja, hakukosea hata kwa kitu kimoja, ili afanyike kuwa sadaka, ili afanyike kuwa sadaka ambayo ni timilifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hausikii wakisema ya kwamba ukiomba sana ndio utasamehewa dhambi. Hausikii Biblia inasema ya kwamba ukifunga sana ndio utasamehewa dhambi. Yote haya ni mazuri kufanya, lakini hayaleti msamaha wa dhambi. Hausikii sehemu anasema kwamba ukienda sijui ukaiji Maka ndipo utapata msamaha wa dhambi. Hapana. Msamaha wa dhambi unapatikana kwa kifo, unapatikana kwa mauti, unapatikana kwa mauti peke yake. Na mauti hii ni ya kitu ambacho ni kitakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata wale kondoo ambapo walikuwa wakichinjwa, walitafuta sio kondoo tu ovyo ovyo, walitafuta ambaye hana doa, ambaye alikuwa na masharti yake na maelekezo yake. Lakini kipindi hicho tumeshakipita, kwa sababu zile damu za wanyama, zile damu za kondoo zenyewe hazikutosheleza kutusafisha na dhambi zetu, ziliweza tu kufunika kwa kipindi kifupi. Lakini sasa hivi limekuja suluhisho katika agano hili jipya, tumepata suluhisho ambalo linaleta msamaha wa kudumu na kusafishwa kabisa kwa dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndicho tumekuja kukutana nacho kwenye kitabu ambacho nimekusomea, kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 mpaka wa 11, ya kwamba Mungu mwenyewe akaona sio vyema, akajishusha aishi kama wanadamu, ili pia akizi vile vigezo vya kuwa sadaka. Lakini pia achilia mbali kujishusha, akatii mpaka mauti. Hajaishia tu kutii mauti, tena ni mauti ya msalaba. Mauti ya msalaba ni mauti ya aibu. Maana yake alikubali kudhalilika kwa ajili yetu. Huo ni upendo wa Mungu kwetu. Maana yake ikiwa yeye ni sawasawa na Mungu, wakati huo huo ya kwamba yeye ni Mungu, lakini bado akajishusha. Wanamtemea mate, wanamtukana, wanampa maneno ya kejeli, wanamwambia ya kwamba wewe kama ni Mungu kweli jiokoe, wewe kama ni mwana wa Mungu hebu jiokoe. Wakati huo ndani yake ana uwezo wa kujiokoa, ana uwezo wa kukimbia msalaba, ana uwezo wa kufanya tofauti na kile ambacho amekifanya, lakini kwa sababu alitupenda, lakini kwa sababu alikupenda wewe mama unayesikia sauti hii, lakini kwa sababu alikupenda wewe baba unayesikia sauti hii, akaona sio vyema, akaona yeye ni vyema aendelee kunyenyekea na kutii ili kusudi mimi na wewe tukombolewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akatii mpaka hiyo kifo ya msalaba, kifo cha aibu. Fikiria wewe mwenyewe ndani ya moyo wako, watu ambao ulikuwa ukiwasaidia, watu ambao ulikuwepo ukiwaponya, watu ambao ulikuwepo ukiwasaidia, wanapopata shida unawasaidia. Wengine ndugu zao walikufa ukawafufua, wengine sijui walipata magonjwa ukawaponya, wengine ndugu zao walikuwa ni viziwi wakasikia, wengine ndugu zao walikuwa ni vipofu wakaona. Lakini siku ikafika, hao watu ambao ulikuwa unawasaidia wote wanakunyoshea kidole, wanasema asulubiwe, wote wanasema asulubiwe, wote wanasema asulubiwe. Fikiria namna ambavyo utakuwa unajisikia ndani ya moyo wako. Tena wakati wao wanasema usulubiwe, sio tu kawaida ya kwamba upo kawaida kawaida. Biblia inasema ya kwamba alikuwa yupo uchi, alikuwa yupo uchi, tena mbele ya wazazi wake, mbele ya watu wote. Mtu ambaye alikuwa ni shujaa katika jamii, mtu ambaye alikuwa ni mkubwa katika jamii, ameshakwisha kutenda mambo makubwa, sasa anakuja kudhalilishwa, anakuja kuaibika. Hiyo yote ni kwa sababu yako, hiyo yote ni kwa sababu ya dhambi zako, hiyo yote ni kwa sababu wewe ukombolewe, mimi pia nikombolewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Huo ndio upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Tumesoma kitabu hapa cha Wafilipi, inasema ya kwamba alikuwa na uwezo sawa na Mungu, alikuwa sawa na Mungu, alikuwa yuna namna ya Mungu, lakini akaona sio vyema akajishusha na kuwa mwanadamu. Unaweza ukapita tu katika mistari hiyo ukaona ya kwamba ni kitu kidogo. Hicho kitu alichokifanya sio kidogo. Ukitaka kujua sio kidogo kujishusha kutoka kwenye uungu mpaka wanadamu, fikiria tu watu ambao wapo kwenye jamii ya sasa hivi. Mtu ambaye ana title kubwa, ana cheo kikubwa, namna ambavyo ana act, namna ambavyo anatenda. Watu wapo viongozi hapa bara la Afrika wanakaa miaka na miaka kwenye uongozi. Hata kama anafahamu ya kwamba kuna mtu ambaye ni bora kuliko yeye, bado atang'ang'ania kukaa kwenye uongozi huo kwa sababu kuna privilege, kwa sababu kuna faida kwenye uongozi huo, kuna vitu anavipata kutokana na uongozi huo ambao anao. Anaendelea kung'ang'ana. Ukisoma siasa za Afrika, kuna viongozi wamekaa miaka 30, miaka 20 wapo madarakani kwa sababu ya raha ya madaraka, kwa sababu kuna vitu ambavyo madaraka inakuja navyo ambavyo ni faida. Zaidi sana ambaye ana madaraka makubwa kuliko yote, ambaye ni Mungu, akaacha madaraka yake, akaacha cheo chake na akafanyika kuwa mwanadamu, akafanyika kuwa mtu wa kawaida, akaingia mpaka kwenye tumbo la mwanamke. Fikiria namna ambavyo alijishusha. Kama wanadamu tu hatuwezi kujishusha. Wanadamu tu tunapopata title kubwa, ukitaka kujua, achana hata na mtu ambaye yupo kwenye cheo. Tafuta hata mtu ambaye ameshaachana na cheo, ambaye labda hata ni mwanajeshi mkuu mstaafu au rais mstaafu, umsumbue, atataka kujionyesha yeye ni nani. Atakuonyesha tu kwamba pamoja na kwamba nimestaafu nitakuonyesha. Wewe msumbue, atakuonyesha kwamba mimi ni mwanajeshi mstaafu, atakuonyesha.
Lakini Mungu wakati huo ambapo pamoja na kuwa ameshaacha enzi yake, amekubali kujishusha, bado wanadamu wanamsumbua, bado wanadamu wanamsulubisha, bado hakufanya yeye kuonyesha kwamba mimi nimeachilia cheo kikubwa cha kimungu. Hapana, Biblia inasema aliendelea kunyenyekea, aliendelea kunyenyekea ili kusudi tu mimi na wewe tukombolewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni upendo wa namna gani? Ni upendo wa namna gani? Ni upendo wa namna gani? Ukijifikiria na kutazama mwenyewe, wazazi wetu tu wenyewe, wazazi wetu, ukikosea, ukifanya kosa kubwa, unaweza ukafukuzwa nyumbani kabisa kabisa. Nimeshuhudia watu wengi, nimeshuhudia madada wengi wanapata mimba nyumbani, wazazi wao wanawafukuza. Nimeshuhudia watu wengi wanafanya makosa ambayo ni makubwa, wazazi wao wanawafukuza kwa sababu ya makosa walioyafanya. Lakini Mungu wetu yeye hayupo hivyo. Mungu wetu yeye hayupo hivyo. Pamoja na kwamba yeye tulikuwa tumemkosea, Biblia inasema ya kwamba alitupenda angali tuko dhambini. Biblia inasema ya kwamba vivyo hivyo ambavyo tulikuwa bado tuko dhambini, yeye bado alitupenda na hakuishia tu kutupenda. Biblia inasema akamtoa mwanawe wa pekee, na kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake huo ndio upendo wa Mungu. Ukijiuliza wakati gani Mungu ameonyesha upendo wake kwa kiasi kikubwa, ni ule wakati ambapo alikubali kujishusha na kuja kufa kwa ajili yetu, ili mimi na wewe tusamehewe, ili mimi na wewe tukombolewe. Na ndio maana kwenye kitabu kile cha Warumi sura ya 10 mstari wa 9 mpaka wa 10 ndipo Mungu anasema kupitia Mtume Paulo ya kwamba wote walioamini, yani inatakiwa tuamini. Akaandaa mfumo, akaandaa taratibu ya kuingia kwenye kile ambacho amekifanya. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba kwa moyo mtu huamini, kwa kinywa pia anakiri hata kupata wokovu. Maana haki yetu inatokana na imani. Maana ili ukombolewe lazima uamini. Biblia haisemi ya kwamba nenda kanisani kwanza ndipo uokolewe. Biblia haisemi ukienda sana kanisani ndipo utaokolewa. Hapana, inasema utakapokiamini kile ambacho Yesu Kristo amekifanya msalabani, hapo ndipo utapata wokovu. Ya kwamba alikufa kwa ajili ya dhambi zako, ya kwamba kupitia kifo chake unasamehewa dhambi, ya kwamba kupitia kifo chake unasafishwa na dhambi, ya kwamba kupitia kifo chake unafanyika mtoto wa Mungu, ya kwamba kupitia kifo chake unapokea maisha ya kiungu, ya kwamba kupitia kifo chake unaulisi ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ndio inatakiwa tukiamini ndani ya mioyo yetu. Haijalishi umeenda kanisani kwa miaka mingi, haijalishi unasikia sauti hii na unasema ya kwamba mimi ninaendaga kanisani. Issue sio kwenda kanisani, issue ni nini umekiamini. Yaani swala sio wewe unaenda kanisani mara ngapi, sio wewe unaomba kanisani mara ngapi, sio wewe umetoa sadaka mara ngapi. Hilo sio swala. Biblia inatufundisha ya kwamba haki yetu inatokana na imani. Ndio maana nimekuja siku hii ya leo kukuhubiria na kukupa hili neno la Kristo, kwa sababu Biblia kwenye kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17 inasema chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu, huja kwa neno la Kristo. Ndio maana wakati huu na saa hii ninakupa neno la Kristo ili likapate kujenga imani ndani ya moyo wako, na utakapoamini na kukiri kwa kinywa chako ya kwamba Yesu ni Bwana, ya kwamba Yesu alikufa kwa ajili yangu, Biblia inasema ya kwamba utapata wokovu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo taarifa hizi ni njema. Ndio maana watu wenzetu wa kanisa la kwanza waliziita ni habari njema. Ni habari njema kwa sababu tunaamini tu. Kwa kuamini utapokea wokovu. Wapo watu wengine wanasema haiwezekani kuokoka hapa duniani. Huo ni uongo wa shetani, kwa sababu maandiko hayasemi hivyo. Maandiko nimeshakuja kukusomea kwamba yanasema utakapoamini kwa moyo wako na kukiri kwa kinywa chako, Biblia inasema utapata wokovu. Utapata wokovu, sio utakuja kupata wokovu baadaye. Hapana, baada ya kuamini ndani ya moyo wako na kukiri kwa kinywa chako, Biblia inasema utapata wokovu. Na kuna tatizo jingine ambalo lipo katika dunia sasa hivi. Watu wengi ukiwauliza umeokoka, wanakuambia nimeokoka, ndio wanakiri kwa vinywa vyao, lakini Biblia haisemi utakapokiri kwa kinywa peke yake. Biblia inasema Kwamba jambo hili linaanzia ndani ya moyo. Maana yake ndani ya moyo wako inatakiwa uamini kwanza, ndipo utakapokuja kukiri kwa kinywa ndipo utapata wokovu. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo, Biblia inasema ile siku ya mwisho itakapofika, kuna watu watakuja, watakuwa wanadai, wanasema Bwana, tulikuwepo kanisani. Watakuja wanasema Bwana, kuna mambo tulikuwa tunayafanya, tuliswali sana, tulisali sana, tulitoa sadaka nyingi. Biblia inasema ya kwamba atawakataa. Anasema sababu yake ni nini? Sababu ya kwanza anasema walikuwa wakitenda maovu. Maana yake ni nini? Maana yake walikuwa wanakubali tu ya kwamba wameokoka, lakini bado maisha yao bado hayaakisi au hayaonyeshi kile ambacho wanasema wameokoka. Lakini sehemu nyingine Biblia inasema ya kwamba watu wanamkiri Bwana kwa maneno, wanasema Bwana ni Mwokozi kwetu, lakini ndani ya mioyo yao, ndani ya mioyo yao bado hawajaamini, ndani ya mioyo yao bado hawajaamini. Na swala hili ni la kwako na Mungu, sio kwa ajili ya kwako tu peke yako. Wewe unaweza ukajua umeamini au hujaamini, lakini Mungu pia anajua, kwa sababu Biblia inaniambia ya kwamba yeye aichunguzaye mioyo ya wanadamu anaweza akaingia mpaka ndani ya moyo wako. Huenda hata sasa hivi ninapoongea mahali hapa, anasema na moyo wako, anakuambia ni siku yako ya wokovu, siku ya leo. Haijalishi umekaa muda gani makanisani, haijalishi umetenda nini, haijalishi umefanya nini, haijalishi hata kama hujawahi kwenda kanisani, haijalishi mtaa umekwambia kwamba umeshindikana, lakini siku hii ya leo Bwana bado anakuita, anakukaribisha, anasema bado anakupenda, na kitu ambacho amekiandaa anasema wewe kazi yako ni kumwamini tu.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Kazi yako ni kumwamini peke yake, utapata wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo upendo huu nimeuelezea kwa kifupi, kwa sababu nikisema niuelezee upendo wa Mungu ninaweza nisimalize. Upendo wa Mungu kwa mwanadamu ni mkubwa sana, ni mkubwa sana, ni mkubwa sana. Ukijifikiria kwamba wewe kama mzazi uko hapa unaweza ukafa kwa ajili ya mtoto wako, jibu ni hapana. Ukijifikiria wewe mama hapa unaweza ukafa kwa ajili ya mume wako, jibu ni hapana. Wewe baba ukijifikiria unaweza ukafa kwa ajili ya mke wako, jibu ni hapana. Ukijifikiria unaweza ukafa kwa ajili ya wazazi wako, jibu ni hapana. Unaweza ukajisemea tu mimi naweza, lakini kifo kitakapofika jibu ni hapana kabisa. Ukitaka usijidanganye, wewe sema tu kwamba mimi ninaweza, halafu uone mambo yatakapotokea. Utamkataa, utasema humjui. Muulize Petro, alisema hapana, mimi siwezi kumkana Yesu. Lakini kifo kilipokuwa mbele yake, walipomuuliza wewe mbona kama ni mwanafunzi wa Yesu, akasema mimi simjui. Wakati walipokuwa wanamega mkate pamoja, alisema mimi si, haiwezekani kumkana Yesu. Lakini kwa sababu Yesu alijua, akamwambia kabla jogoo hajawika utakuwa umeshanikana. Sio mara moja, ni mara tatu. Wakamuuliza Petro, mbona wewe hata kuongea kwako ni kama Yesu? Akasema hapana, mimi simjui. Mbona mnanifananisha na watu ambao sijawahi kuwasikia? Wakamwambia tena mimi niondoke, msinisumbue. Wakamwambia mbona hata tembea yako ni sawa na ya Yesu? Akasema nyinyi msinichezee. Akapotea. Ndicho nachokwambia, kufa kwa ajili ya mtu mwingine sio kitu kirahisi, lakini upendo wa Mungu akakubali kufa kwa ajili yetu ili sisi tukombolewe. Na hakuweka vigezo vingi, akasema lazima ufanye hiki na hiki na hiki ili ukombolewe. Akasema kazi yako ni kuamini tu ndani ya moyo wako. Na kuamini kwa lugha nyepesi ni kukubaliana na kile ambacho Mungu amekifanya. Ni kukubali ya kwamba kweli Mungu alikuja kufa kwa ajili yangu, na kwa kufa kwake nimesamehewa dhambi. Kwa kufa kwake mimi nimefanyika mtoto wa Mungu. Kwa kufa kwake nimefanyika mtendakazi pamoja na Mungu. Kwa kufa kwake nimehamishwa kutoka kwenye tawala za kishetani, kutoka kwenye tawala za giza mpaka kwenye tawala wapendwa ambao ni tawala wa Yesu au tawala wa Mungu mwenyewe. Maana ni kukubaliana na vyote hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukasimama. Lango ndiye Yesu Bwana.